Upendo wangu kwako Mungu hautakuwa sawa na upande mwingine. Lazima upendo wangu uzidi kwako kuliko kwa watu wengine. Nitakupenda upeo wangu, nitakupenda kwa moyo wangu, nitakupenda kwa moyo wangu. Wewe ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu ya uhai wangu, ni sehemu ya moyo wangu. Nitakupenda zaidi ya ninavyowapenda wengine. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi. Mwinulie tu Mungu mikono yako, mwambie ninakupenda zaidi kuliko hayo yote ninayoyaona na ninayoyapenda. Wewe ni zaidi. Ongeza sauti yako, sema ninakupenda wewe pekee uliyeniumba kwa sura na mfano wako. Ni wewe ninakupenda kuliko vyote ninavyovipenda.
Nakupenda kuliko vyote ninavyovipenda.
Wewe ni wa kwanza katika upendo ulioko ndani yangu.
Wewe ni kwanza katika upendo ulioko ndani yangu.
Wewe ni wa kwanza kwenye upendo wote niliowahi kuwa nao, na sasa nimeamua kuzidisha zaidi upendo wangu juu yako.
Wewe ni wa kwanza kwenye upendo wote niliowahi kuwa nao, na sasa nimeamua kuzidisha zaidi upendo wangu juu yako.
E Bwana, nipokee na unikubali jinsi nilivyo, unikubali jinsi nilivyo, pasipo kuangalia mazingira niliyo nayo na hali ninayopitia na tabia niliyo nayo.
Ee Bwana, nipokee na unikubali jinsi nilivyo, unikubali jinsi nilivyo, pasipo kuangalia mazingira niliyo nayo na hali ninayopitia na tabia niliyo nayo.
Nipokee, nipokee.
Nipokee, nipokee.
Moyo wangu hauna pa kwenda, hauna pa kukimbilia, hauna pa kukimbilia, hauna pa kukimbilia.
Moyo wangu hauna pa kwenda, hauna pa kukimbilia, hauna pa kukimbilia, hauna pa kukimbilia.
Ninakupenda wewe, ninakupenda wewe, usiyeniacha niangamie, usiyeniacha niaibike, usiyeniacha nifedheheke.
Ninakupenda wewe, ninakupenda wewe, usiyeniacha niangalie, usiyeniacha niaibike, usiyeniacha nifedheheke.
Moyo wangu unakutamani wewe peke yako.
Moyo wangu unakutamani wewe peke yako, moyo wangu unakutamani wewe peke yako, moyo wangu unakuhitaji peke yako.
Moyo wangu unakutamani wewe peke yako. Moyo wangu unakuhitaji wewe peke yako. Njoo kwangu uwe mtetezi wangu.
Njoo kwangu uwe mtetezi wangu, njoo kwangu uwe mtetezi wangu, njoo kwangu uwe mfariji wangu, njoo kwangu uwe kimbilio langu.
Njoo kwangu uwe mtetezi wangu. Njoo kwangu uwe mfariji wangu. Njoo kwangu uwe kimbilio langu. E Bwana, moyo wangu, nafsi yangu, akili zangu na mwili wangu nimeviweka kwako.
Ee Bwana, moyo wangu, nafsi yangu na akili zangu na mwili wangu nimeviweka kwako.
Wewe ni pendo langu, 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 wewe ni pendo langu.
Wewe ni mpendo wangu, wewe ni mpendo wangu, wewe ni mpendo langu, wewe ni pendo langu, wewe ni pendo langu, wewe ni pendo langu.
Wewe ni zaidi ya vitu ninavyovitazama.
Wewe ni zaidi ya vitu ninavyovitazama, wewe ni zaidi ya vitu ninavyoviona, wewe ni sehemu ya upendo wangu.
Wewe ni zaidi ya vitu ninavyoviona. Wewe ni sehemu ya upendo wangu. Ninakupenda, ninakupenda.
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine zaidi ya wewe, sina mwingine zaidi ya wewe.
Sina mwingine zaidi ya wewe, sina mwingine zaidi ya wewe. Ninakupenda, ninakupenda.
Ninakupenda, ninakupenda.
Asante Bwana kwa wema wako.
Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa matendo yako yaliyo makuu, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa huruma yako, asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu, amen.
Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa matendo yako yaliyo makuu. Asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa huruma yako. Asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi yako. Wakati huo inua tu mikono yako, punguza sauti ya kinanda kidogo. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, sema: Bwana Yesu, nimekukimbilia, unanijua.
Bwana Yesu, nimekukimbilia, unanijua.
Neno la leo limegusa maisha yangu mazima na muonekano wa maisha yangu na tabia ya maisha yangu.
Neno la leo limegusa maisha yangu mazima muonekano maisha yangu na tabia ya maisha yangu.
Umenionya kuingia mwaka 2024 na makando kando, kwamba hutasema na maisha yangu kama nitaingia na mizigo yangu ya uharibifu, hutasema nami, na wale malaika wawili wawili utakaowatuma hawatakuwa nami kwa sababu ya uzito wa mizigo nitakayobeba.
Umenionya kuingia mwaka 2024 na makandokando kwamba hutasema maisha yangu kama nitaingia na mizigo yangu ya uharibifu, hutasema nami, na wale malaika wawili wawili utakaowatuma hawatakuwa nami kwa sababu ya uzito wa mizigo nitakayobeba.
E Bwana, nimekukubali kutembea na wewe mwaka mzima utakaoanza, nitakuwa na wewe, na hili ni neno langu katika siku hii ya mwaka huu ninaouaga, maana sitarudia tena mwaka huu katika namba hii, namba 3, Sitaiona tena ya mwaka huu.
Ee Bwana, nimekukubali kutembea na wewe mwaka mzima utakaoanza, nitakuwa na wewe, na hili ni neno langu katika siku hii ya mwaka huu ninaoanza, maana sitarudia tena mwaka huu katika namba hii, namba
Bwana, na mimi nanena katika namba nitakayoingia, naomba nikuone kwa damu ya mwana kondoo, naomba nikuone katika jina la Yesu. Maeneo yoyote nitakayopitia, njia yoyote nitakayopitia, chochoro yoyote nitakayopitia, naomba kukuona wewe, ninaomba kukuona wewe, naomba nikuone wewe ukinitangulia, naomba nikuone wewe ukipita mbele yangu, naomba nikuone ukipita mbele yangu, mbele ya watesi, mbele ya watesi, mbele ya wenye hila, mbele ya wenye mitego, mbele ya wenye hila, mbele ya vigagula, mbele ya waruka na nyungu, mbele ya uchawi, ukipita mbele yangu, ukinitangulia, naomba kukuona, nielekeza wakati wa taabu. Bwana, nimekusudia kusimama na wewe katika njia zangu, nimekusudia kusimama na wewe katika malango yangu, nimekusudia kusimama na wewe katika riziki yangu, nimekusudia kusimama na wewe katika mkate wangu, nimekusudia kusimama na wewe dhidi ya watoto wangu, nimekusudia kusimama na wewe juu ya masomo ya watoto wangu, nimekusudia kusimama na wewe juu ya watoto wangu na afya zao, nimekusudia kusimama na wewe katikati ya mazingira magumu, sitakuacha. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ninajikumbuta mavazi machafu, ninajikumbuta tabia mbaya, ninajikumbuta tamaa mbaya, ninajikumbuta kwa mavazi yangu yaliyo mabaya, kwa matendo yangu yasiyofaa, ninayakataa kwa damu ya Yesu. Bwana, nisaidie, nisaidie, niwe safi sawa sawa na Yakobo alivyonena na ndugu zake ya kwamba wachane na miungu yao ya kigeni. Bwana, jioni ya leo ninaikataa miungu ya mama, ninaikataa miungu ya babu, ninaikataa miungu ya shangazi, ninaikataa miungu ya mjomba, ninaikataa miungu ya ukoo, ninaikataa miungu ya kabila kwa damu ya Yesu ninaikataa. Bwana, ninapanda kuelekea mwaka mwingine kutengeneza madhabahu yangu kwenye huo mwaka wa maombi. Napanda tena, tena napanda, napanda tena, tena napanda, napanda tena, tena napanda kiwango kingine kwa damu ya Yesu kwenye hiyo mwaka, kwenye huo mwaka kwenda kutengeneza madhabahu yangu kwa damu ya Yesu. Haya, ninajivua uovu wangu.
Nimevua uovu wangu.
Vua, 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 omba, vua, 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 vua.
Tunavua kwa jina la Yesu, tunajivua mavazi yote ya uzinzi, tunajivua mavazi yote ya ushirikina, tunajivua mavazi yote ya uongo, fikra mbaya, mawazo duni, tunajivua kwa jina la Yesu. Tunakung'uta kila vazi linalotuandama kwa jina la Yesu.
Acha kunong'ona, vua.
Vazi la magonjwa, vazi la mateso, tunajivua, tunavua kwa
Kuna vazi umevishwa, halionekani kwa macho ya nyama, lakini umevishwa.
vazi la aibu kwa jina la Yesu tunavua haya mavazi yote kwa jina la Yesu, tunajivua, tunajivua
Kila mavazi ya kichawi tunajivua, mavazi ya kiganga,
Wanasema utaingia nalo mwaka,
tunajivua kwa jina la Yesu.
mavazi ya kichawi kwa jina la Yesu tunajivua.
Vazi la uongo tunajivua, hilo vazi
Kila mavazi
wanasema utaingia nalo mwaka.
ya kichawi, mavazi ya ukoo
uliotutatoa tunajivua kwa jina la Yesu, tunajivua
Vua
kwa jina la Yesu tunajivua.
kwa jina la Yesu.
vazi la kuchukiwa, vazi la kukataliwa, vazi la kukosa kibali, vazi la umasikini, vazi la magonjwa.
Kila hila, kila uganga tunajivua kwa jina la Yesu, tunalivua kwa damu ya Yesu, tunalivua hilo vazi, hilo vazi tunalivua kwa jina la Yesu.
Vua,
Vazi la kichawi, vazi la magonjwa, vazi la utasa tunalivua kwa jina la Yesu, tunajivua jioni ya leo, tunajivua kwa jina la Yesu.
Tunajivua kila vazi la magonjwa kwa jina la Yesu tunajivua, kwa jina la Yesu tunajivua, tunajivua vazi la aibu, vazi la fedheha tunajivua kwa jina la Yesu, tunajikunguta kila vazi lililovishwa, vazi la uongo, vazi la aibu tunajivua kwa jina la Yesu, tunajivua kwa jina la Yesu, vazi la mateso kwa jina la Yesu tunajivua kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu tunajivua
Hilo vazi la kukosa kibali tunalivua kwa jina la Yesu, tunalivua hilo vazi la kukosa kibali, tunalivua vazi la magonjwa, vazi la kichawi, vazi la kiganga, vazi la mauti tunalivua kwa jina la Yesu, tunalivua kwa jina la Yesu, tunalivua vazi la giza, tunalivua vazi la giza, Tunaliondoa kwa jina la Yesu, tunalivua hilo vazi la magonjwa, hilo vazi la magonjwa, vazi la mikosi
kuuza, vazi la kushindwa kufanya biashara, vazi la kutokuuza.
Tunajivua kwa damu ya mwana-kondoo, tunajivua kwa jina la Yesu.
tunajivua kwa jina la Yesu, tunajivua hilo vazi, tunalivua kwa jina la Yesu.
Kila fedhea tunajivua kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tunakataa na hilo vazi la kichawi, vazi la kuchukiwa, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa hilo vazi la kichawi, tunakataa kwa jina la Yesu.
Vazi la kichawi, vazi la mizimu tunajivua kwa jina la Yesu, tunajivua kwa jina la Yesu, tunajivua vazi la mizimu, vazi la ukimwi kwa jina la Yesu, tunajiondoa, tunajivua kwenye hilo vazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu tunajitenga na huo.
Vazi la magonjwa tunakataa kwa jina la Yesu. Vazi la kichawi tunakataa kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako. Kuna vazi ambalo linaweza likatengenezwa, kazi yake ni kukufanya wewe uwe na maisha yale yale, uwe na biashara ile ile, watu wale wale, usiwe na mawazo mengine. Hilo ni vazi. Kuna vazi la kukataliwa, kila mahali unapokwenda huwezi kupokelewa. Kuna vazi la kiganga, unaweza kuwa na hilo vazi sumbua. Kuna mahali umechukuliwa, vazi limechukuliwa, lilipochukuliwa limeenda limetengenezwa. Kwa hiyo wewe unapita kwenye hilo vazi na haujui, unapata watu wanakukimbia. Biashara yako nauza leo, kesho narudi nayo, kama vile hukuweka sokoni. Unajiuliza, ni mimi nafanya hii biashara au ni mtu mwingine yuko hapa? Wenzako wateja wanaenda wanajirudia, wanaenda wanajirudia, lakini wewe uko pale pale na biashara yako, uko pale pale. Mandazi ni yale yale, tena ya kwako ni mazuri kuliko ya kwao. Samaki ni wale wale, tena wa kwako ni wazuri, na umepika na kuwaombea, lakini wenzio wanauza wanakuacha. Nguo ni zile zile unazouza na wenzio wanauza zile zile, tena za kwako ni quality. Saluni ni ile ile, tena ya kwako ni classic, lakini wenzio ni saluni za kawaida, wateja wamefurika. Unaleta mteja huyu, unaleta msusi huyu, unaleta msusi huyu, hachukui muda, anaondoka. Kuna kitu kimefanyika kwenye business yako. Usipokuwa makini utafunga ofisi. Usipokuwa makini utafunga ofisi. Zinduka, zinduka, zinduka. Utaki kujiongeza, duka ni lile lile. Utaki kuongeza kitu kingine kwenye kazi yako. Umeridhika na mazingira ya kazi ile pale. Fungua ufahamu wako. Mwaka 2024 hatutaki kuingia na makando kando. Sema e Baba, makando kando sitaki kuingia nayo kwa jina la Yesu.
Ee Baba, makando kando sitaki kuingia nayo kwa jina la Yesu.
Makando kando sitaki kuingia nayo kwa damu ya Yesu.
Makando kando sitaki kuingia kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo sitoingia na makando kando yoyote kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo sitaingia na makando kando yoyote kwa damu ya Yesu.
Hata kama kuna namna wamenifanya, leo hii sitokwenda nao kwa jina la Yesu.
Hata kama kuna namna wamenifanya, leo hii sitakwenda nayo kwa jina la Yesu.
Walionikimbia wewe unawajua, walioniacha wewe unawajua.
Walionikimbia wewe unawajua, walioniacha wewe unawajua.
E Bwana, niinulie mtu, niinulie mtu atakayenifaa, niinulie mtu atakayenifaa 2024, niinulie mtu atakayesimama na mimi, niinulie mtu atakayesimama na mimi, niinulie mtu atakayesimama na familia yangu, niinulie mtu atakayesimama na familia yangu, niinulie mtu atakayesimama na familia yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, niinulie niinulie atakayenifaa, niinulie atakayenifaa 2024, niinulie atakayesimama na mimi, niinulie atakayesimama na mimi, niinulie atakayesimama na familia yangu, niinulie atakayesimama na familia yangu, niinulie atakayesimama na familia yangu kwa jina la Yesu.
Niinulie mtu atakayesimama na familia yangu, niinulie mtu atakayesimama na familia yangu kwa damu ya Yesu.
Niinulie mtu atakayesimama na familia yangu, niinulie mtu atakayesimama na familia yangu kwa damu ya Yesu.
Niinulie mtu atakayesimama na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Niinulie mtu atakayesimama na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Nimekataa hali duni, nimekataa hali duni, nimekataa hali duni kwa damu ya Yesu.
Nimekataa hali duni, nimekataa hali duni, nimekataa hali duni kwa damu ya Yesu.
Hali duni nimeikataa kwenye maisha yangu, nimekataa hali dhaifu, nimekataa hali dhaifu, nimeikataa kwa damu ya Yesu.
Hali duni nimekataa kwenye maisha yangu, nimekataa hali dhaifu, nimekataa hali dhaifu, nimeikataa kwa damu ya Yesu.
Hali dhaifu nimeikataa kwa jina la Yesu.
Hali dhaifu nimeikataa kwa jina la Yesu.
Hali duni nimeikataa kwa damu ya Yesu.
Hali duni nimeikataa kwa damu ya Yesu.
Kila hali Jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Funika tu macho yako. Hutaingia na hiyo hali waliokusudia. Hutaingia nayo. Hutaingia nayo kwa damu ya mwana kondoo. Hutaingia, hutaingia. Hao watesi waliojipanga kwa ajili yako, huingii nao, huingii nao. Nasema huingii nao, nasema huingii nao. Hutaingia nao, hutaingia nao. Huo ukame uliokuandama kwa miaka mingi, hautaingia nao, hautaingia nao. Nasema hautaingia nao, nasema hautaingia nao. Kama Mungu aishivyo, hutaingia nao, hutaingia nao, huingii nao, huingii nao. Nasema huingii nao, huingii nao, huingii nao, huingii nao. Nasema huingii nao, huingii nao kwa damu ya mwana kondoo. Ni mwaka mwingine na mambo mapya yanaenda kuanza kwako. Mwaka mwingine na mambo mapya yanaenda kuanza. Mwaka mwingine na mambo mapya yanaenda kuanza. Hutaingia na watu waliosimama kinyume chako. Hutaingia na hao watu. Hutaingia, hutaingia na hao watu. Hutaingia hao watu wengine nao. Nimekwambia funika macho, sijakwambia utoboe macho kuitazama. Funika macho kaa rohoni. Hutaingia na hao watu kwa damu ya mwana kondoo. Hutaingia nao kama Mungu aishivyo, hutaingia nao, huingii nao, hutaingia nao. Wamekuliza mwishoni mwa mwaka, umelia kilio ambacho hukuwahi lia. Utalia tena, utalia tena, utalia tena. Hicho kilio utakaa ulie tena mwaka huu. Hutalia tena, hutalia tena, hutalia tena. Ni mwaka mwingine unaingia, ni mwaka mwingine, ni mwaka wa neema, mwaka wa kibali kipya, mwaka wa maongezeko, mwaka wa baraka. Hutaingia na mauzauza, hutaenda nayo, huendi nayo, huendi nayo, huendi nayo, huendi, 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 huendi nayo. Karababasikiria basaka. Mwaka unakuja mwingine na mama anakuja. Nasema hayo yote yaliyokusudiwa nyuma yake hayatakuwa dhidi yako kwa damu ya Yesu, hayatakuwa kwako. Huu ni mwaka mwingine, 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 mwaka mpya. Hutaingia na makorokocho, hutaingia na makorokocho, hutaingia na makorokocho, hutaingia na mizigo, hutaingia na mizigo, hutaingia na mizigo. Huu ni mwaka mwingine, hutaenda nao. Maombi haya na yakumbukwe kwa damu ya Yesu, yakumbukwe, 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 yakumbukwe kwa damu ya Yesu, yakumbukwe, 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 yakumbukwe yale yaliyokusudiwa kwako, yatokomee, tokomee, tokomee, yatokome, yatokomee kwa damu ya Yesu. Toka kama Bwana aishivyo, giza likaondoke, nguvu ya mateso ikatokomee, kilichotamkwa juu yako dhidi ya kitovu chako, come out, out kwa damu ya Yesu, ukafunguliwe, nguvu ya Mungu ikadhihirike kwako. Kilichokusudiwa kwako hakitakuwa kwa damu ya Yesu, hakitakuwa, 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 hakitakuwa. Waliokusudia kuingia nao mwaka, come out kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huingii na hayo makorokocho kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uharibifu haitakuwa kwako, nguvu ya mateso haitakuwa dhidi yako, nguvu ya mateso nasema haitakuwa kwako. Wamekutabisha kupitia mwanao, umekosa nguvu kwa sababu ya mtoto, umekosa kuelewa kipi kinaendelea. Nasema ni mwisho. Hayo yote waliokusudia hutaingia nao, Hayo yote waliokusudia hutaingia nayo. Toka kwa damu ya Yesu. Out! Kama Bwana aishivyo. Toka! Walichokufunga nacho katika uzao wako hakitajirudia kwa jina la Yesu. Hutabaki na hayo wala hutaingia nayo kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Hutaingia nayo hayo mauzauza, hautaingia nayo kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Hutaingia nayo kwa damu ya mwana kondoo. Tumbo lako na lifunguke. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Rabako shiri ya basikia kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu ya Mungu na ihusike ndani mwako. Uzao wako na uwe uzao wa maajabu. Bwana akakushangaze kwa neema kadri ambavyo wao walinena, acha na yanyamaze kimya. Mungu akakusaidie ukajifungue salama kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Giza lisiwe kwako, nguvu ya mateso ikatoweke, uharibifu kukalia mbali. Toka adui kwa jina la Yesu. Toka uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Utaingia nayo mauzauza, hali ya ugumu wa kutokuonekana, hutaingia nayo, hutaingia nayo, hutaingia nayo, hutaingia nayo kwa damu ya mwana kondoo. Kama Bwana ishivyo, funguka kwa jina la Yesu, ukauteke mwaka kwa baraka na mafanikio. Giza lisiwe kwako, nguvu ya mateso tokomea, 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 toka out kwa damu ya Yesu. Funguka, toka uharibifu, toka, toka kama Bwana ishivyo. Madhabahu yoyote iliyotamkwa vibaya kinyume chako ninaikatilia mbali katika, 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 nasema katika, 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 katika. Mmemtia uchungu, mmeharibu vitu vyake, mmevuruga kila kitu, ni mahusiano mmeyachanganya, mkakoroga mlivyotaka, na wakoroga aliye mkubwa mpaka mdogo, mchanganyikiwe kwa jina la Yesu. Toka kwenye kitovu, chomoka, ondoka, unaondoka kwa damu ya Yesu. Utaingia na makorokocho, hutaingia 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 na makorokocho kwa damu ya mwana kondoo. Mizigo yote waliokuvisha unaiacha kwa jina la Yesu. Kila mzigo unauacha, mzigo wowote, mzigo wowote ulionenwa juu yako unatoka kwa damu ya Yesu. Mzigo wowote uliotamkwa dhidi yako unatoka, toka kwa damu ya Yesu. Toka mzigo wote, toka, ondoka, toka, toka, ondoka, toka. Kila ishara iliyowekwa juu yako, ishara yoyote iliyowekwa juu yako inaondoka. Tokomea, tokomea. Madhabahu yoyote iliyo wewe kwa jina la Yesu, toka madhabahu, toka uharibifu kwa jina la Yesu. Hutaingia na hiyo madhabahu kuanzia sasa, hutaingia nayo. Ni mwaka mwingine, hutaingia nayo, hutaingia nayo. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu inayoleta ugumu saa ya masomo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwana kondoo, toka na mavuruga kama Mungu aishivyo. Madhabahu ya kichawi, ishara ya damu mnazozionyesha dhidi ya mwanamke huyu, ninazigeuza kuwa damu kabisa dhidi yenu ili ziwamalize. Nasema ninazigeuza ziwe damu kabisa ili zikufute wewe uliyeanza, uliyeingia kwenye nyumba ya mwanamke huyu na ukatoa ishara hiyo ya damu. Ninakupiga na kizito kwa damu ya mwana kondoo. Pigwa! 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 Hiyo damu inageuka kuwa damu, inawahesabia sawa sawa na matone ya hiyo damu, ndivyo mnavyopigwa mmoja baada ya mwingine kwa idadi. Pigwa! Pigwa!
Na idadi ya matone ya damu. Come out in the name of Jesus. Hamtakuwa salama kwa jina la Yesu. Come out. Utaingia na makwarukwaro katika mwaka mpya kwa jina la Yesu. Utakuwa umebarikiwa kwa neema. Nguvu ya mateso haitakuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwaka mpya na taarifa mpya za baraka kwa jina la Yesu. Utaingia na mwaka huu unaoanza na makorokoro. Ninakutoa kwenye mizigo yao kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Ninakutoa na mizigo yao, na kutoa na makorokoro yote wanaoyaonyesha kwa toka kwenye mitego yao kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Kwenye mashimo yao, kwenye mashimo yao, kwenye mashimo yao unaondoka kwa damu ya Yesu. Toka! Kila shimo waliloliandaa kwa ajili yako halitakukaa, halitakufaa kwa damu ya Yesu. Huu ni mwaka mwingine, hutaingia na hayo makorokocho. Toka, toka uharibifu, toka uharibifu, toka uharibifu. Hii ni huu ni mwaka. Come out! Toka! Roho ya kukataliwa, kukosa kibali, hutaingia nayo mwaka huu, hutaingia nayo mwaka huu, hutaingia nayo mwaka huu. Tokomea, tokomea, toka! Nasema toka, toka! Kila takataka zilizokusudiwa ndani mwako hazitakaa, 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 hazitakaa. Nasema hazitakaa. Hutaingia mwaka na hayo makorokocho. Come out kwa damu ya Yesu. Hutaingia madhabahu ya giza, hutaingia nayo madhabahu ya giza. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu, hali ya kutokuonekana haitakuwa na wewe, haitatembea na wewe. Ni mwaka mwingine, kila kitu kitakuwa kipya kwa jina la Yesu. Kwa mafuta haya na fungua Mungu, kila giza lililokusudiwa ndani mwako halitakufuata tena, na wote waliojipanga kwa ajili yako kukufedhehesha hautafedheheka. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, na uwe juu yako kwa jina la Yesu. Giza likanyamaze, nuru ikaonekane kwako katika mwaka huu, nyota ikawake, ukamuone Mungu juu ya maisha yako. Giza lisikufuatilie. Watainama, watainuka, lakini hakuna kitu atafanikiwa mbele yako kwa damu ya Yesu. Watapinda, watakubaliana tu na wewe kwa mkono wa Mungu aliye juu kwako na uzao wako. Adui ya kuachilie, hutaingia na mapoza yoyote katika mwaka mpya. Toka udhaifu, toka magonjwa, toka roho ya kukataliwa, toka roho ya huzuni, uchungu uliopachikwa ndani mwako ukuondoke, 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 ukuondoke. Chochote kilichokamata uzao wako Mungu akakiondoshe, likatamkwa neno jipya juu yako kwa damu ya Yesu, likanenwe jambo jipya juu yako. Utaingia mwaka huu na makorokocho kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Mitego walioitega hautaiona mwaka 2024 kwa jina la Yesu. Kila atakayethubutu kutega chochote, macho yako yataona, macho yako yataona, na wewe utakuwa salama kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Nguvu ya Mungu na ithibitike ndani mwako. Giza tokomea, ishara ya mateso na magonjwa toka. Walikusudia usimalize mwaka, Bwana amekufanya umemaliza mwaka. Ninakufungua wewe na kitovu chako kwa damu ya Yesu. Unafunguka kwa neema ya Mungu. Hutakuwa na mauzauza wala makorokocho katika masomo yako. Mungu anasimama na wewe. Wale malaika wawili wanakushika kwa neema, kwa damu ya Yesu. Giza likanyamaze, hali ya kujikataa, hali ya kujionea aibu, hali ya kujidharau, hali ya kujisita, hali ya kutokujikubali, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa. Shika kwa nguvu, shika kwa nguvu, shika kwa nguvu. Neema, giza litakuwa juu yako, adui hatakuwa kwako. Yeyote aliyejipanga kinyume chako hataingia na wewe. Ni mwaka mwingine wenye neema. Nimewatenga na magonjwa Na hali zote za huzuni na kila namna ya mateso, maana havitakuwa kwenu. Kama Bwana aishivyo, ninakutenga na roho zote za uharibifu, nguvu zote za madhabahu za kipepo hazitakuwa na wewe. Come out kwa damu ya Yesu Kristo. Toka mizimu na maagano na kila ishara ya uganga na madhabahu zote na mikoba vinywaji, kwa damu ya Yesu unaingia mwaka. Nimekutenga na magonjwa na roho zote za uharibifu hazitakuwa juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Ninakutenga na hizo roho za uharibifu, hazitakuwa juu yako kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mateso haitakuwa kwako kama Bwana aishivyo. Mkono wa Mungu ukahusike ndani mwako, ukaingie mwaka na neema. Hutaingia na mauzauza. Ni mwaka mwingine kwa damu ya Yesu. Ni mwaka mwingine wa kukimbia na kwenda mahali umetumwa kwa jina la Yesu. Hutakuwa na ni wewe unakijua, lakini mimi nimevinyamazisha vyote vilivyo vibovu vyenye makusudi mabaya dhidi yangu, nimevinyamazisha kwa damu ya Yesu, nimevinyamazisha kwa jina la Yesu. Enyi uganga na ushirikina, nyamaza kimya, nyamaza kimya, hamtanifuatilia. Nimewakataa popote nitakapokuwa, nyinyi hamtakuwepo. Popote nitakapokaa, nyinyi hamtakaa. Nitakapotulia, nyinyi hamtatulia. Nitakapolala, nyinyi hamtakaa. Hapo mahali nimezungukwa na nguvu za Mungu, kwa sababu mwaka 2024 ninaenda kutengeneza madhabahu yangu. Nimeupeleleza mji ulivyo, nimeelewa maisha yalivyo na namna ambavyo nitapita ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya Mungu nitapita. Nyinyi hamtapita. Ninawaacha, ninawaacha. Sitaingia na ninyi, sitaenda na ninyi, sitaenda na ninyi kwenye njia yangu. Hamtaiona mahali nimepita, hamtaona biashara yangu, hamtaiona. Enyi watesi, biashara yangu hamtaiona, pesa yangu hamtaibeba. Chuma ulete, sikia, hautatwaa shilingi yangu, hautatwaa pesa yangu. Na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na upigwe mpaka kufa kwa damu ya Yesu. Amen. Mbinguni akusaidie. Nasema 2024 iwe mwaka wa baraka kwako. By force, by power, in the name of Jesus. Uwe ni mwaka wa baraka kwako. Pokea kwa jina la Yesu.